Gilly Bonny Online TV.
Kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca, Gilly Bonny TV ilipata nafasi ya kupiga story na mchambuzi Jemedari Saidi, na hiki ndicho amekizungumza kutoka katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Raja Casablanca, na haya ndiyo maoni yake na mtazamo wake kwenye mchezo huo.
Wataalika Majanti kutokea kule Morocco, Raja Casablanca, lakini Yanga wao wataalika Wamba kutokea Kongo, TP Englebert Mazembe, ambao wote watakuwa na kibarua cha kutafuta alama tatu kujiweka sawa ama kujiweka sehemu salama. Lakini pia bila kusahau rais wa nchi naye ametia hamasa kwenye michezo hiyo ambayo ni muhimu kweli kweli. Tuko na Jemedari Saidi, tutapiga na historia atueleze kile ambacho anakiona kuelekea katika mchezo ya kesho na kesho kutwa, kwa maana ya Jumamosi na Jumapili. Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Jemedari. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Fresh kabisa.
Tunaenda kutizama mchezo mkubwa sana, Simba dhidi ya Raja Casablanca. Lakini kabla tujaenda huko, tumeona imeingia kama kasumba hivi kuhusiana na makomando. Tumeona makomando wa kulinda uwanja. Binafsi kwako unadhani ni sahihi makomando kwenda kuulinda uwanja kabla ya kuelekea kwenye mchezo?
Ni tamaduni tu, ni tamaduni ambazo tumejiwekea sisi kama jamii ya Kitanzania. Tuna tamaduni nyingi tunazifanya ambazo ukienda kwenye uhalisia, kwenye maisha yalivyo, unaona kabisa kwamba sisi kuna sehemu tunapotoka, kwa sababu zaidi ya kulinda kiwanja, kama haujatengeneza timu nzuri ambayo inaweza ikashindana kiwanjani kwenyewe pale unapolinda, haya mengine ni tamaduni ambazo zimepitwa na wakati, kwa sababu yes, unaweza ukalinda kiwanja, lakini kama timu yako haitocheza vizuri kiwanjani, kama hamjajiandaa, hamna maandalizi ya kutosha kimbinu kuelekea mchezo husika, hauna quality ya wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo mazuri, levels zenu ni za chini kulikoni hao mnaocheza nao, kulikoni shindano ambalo umelazimika kushiriki kwa sababu labda wewe qualification ni kushinda kwenye ligi yenu ambayo ni ya chini kiuwezo. Zaidi ya hapo haupaswi hata kulinda kiwanja, lakini kama you think levels zako ziko sawa sawa, quality unao ya kutosha, unaweza kwenda kiwanjani. Hata ukilinda kiwanja unaweza ikaleta sense. Vinginevyo kama uko chini ya hapo, utalinda kiwanja, utakwenda kiwanjani bado utaishia kupigwa tu. Tumeona mara kadhaa vilabu vikilinda kiwanja, lakini mwisho wa siku mkienda kwenye mashindano, kwenye mechi yenyewe husika, unapigwa unaondoka. Kwa hiyo sioni sababu ya kulinda kiwanja, lakini pia siwezi kuwakataza, wacha walinde, kwa sababu hata wakilinda, as long as wanalinda kuzunguka tu nje, hawaingii kiwanjani kwenyewe, hawafanyi kitu chochote, sawa, wao wacha watimize mila zao ambazo hazina athari yoyote, lakini ni za kizamani, hazina msaada, isipokuwa msaada utaupata kama utatengeneza timu yako vizuri. Quality players, maandalizi yalikuwa sawa, kila kitu kiko sawa sawa, ukienda kiwanjani utashinda tu.
Simba ana rekodi nzuri kwenye mashindano ya kimataifa, hususan akiwa anacheza nyumbani. Ameshafanya hivyo takriban miaka 4. Lakini msimu huu kuna watu wanaweka alama ya kuuliza, wanahisi kama Simba hii sio Simba bora, na kuna watu wanaamini kama Simba hii haitofanya vizuri, ingawa moja plani yao ama moja malengo yao ni kufika hatua ya nusu finali ya kombe la Champions League. Unaitizamaje Simba hii na Simba ya miaka 4 ambayo kuna watu wanasema Simba hii ni bora kuliko ile na kuna wengine wanasema zilizopita ilikuwa ni bora kuliko Simba hii?
Watu wanasema kila zama na kitabu chake. Inawezekana watu wanaona kwamba Simba zilizopita ni bora kuliko ni Simba hii, lakini hawawezi kuwa wanasema hivi hivi, wanapaswa kuwa wanasema kwa kuangalia namba zinasemaje, kwa kuangalia performance kiwanjani ilikuwa inasemaje. Ukiziangalia Simba hizo ambazo ni bora zinatajwa kuliko ni Simba hii, hakuna Simba hata moja ambayo michezo ya awali na raundi ya kwanza ilishinda mechi zote nne nyumbani na ugenini. Simba hii imeshinda nyumbani na ugenini mechi zote nne za awali. Sawa? Yaani kwamba walicheza hatua ya awali, walishinda nyumbani na ugenini. Si ndio? Walianza Malawi hapo, wakaja wakashinda Dar es Salaam, wakaenda Angola, wakashinda, wakaenda Dar es Salaam wakashinda. Si ndio? Kwa hiyo wakaingia uzuri kabisa katika hatua inayofuata. Lakini je, nenda huko nyuma, Simba ambayo ilicheza mara ya kwanza na ikafika quarter final mara ya kwanza katika mechi za hatua kama hii, Walifungwa goli 5-5 unakumbuka, nje, na walipoteza mechi zote za nje, wakashinda za ndani, wakatoka na pointi 9, wakawa wako nafasi ya pili. Lakini iliyofuata walitolewa mapema na Udisong, wakaondoka. Baadaye walipokuja ku qualify wakafika wakawa washindi wa kwanza kwenye group kama unakumbuka, si ndio? Na walishinda mechi ya away moja na Vita kwenye group, lakini hatua iliyofuata wakatoka kwenye Champions League wakaingia kwenye shirikisho baada ya kufungwa na Galaxy. Na Galaxy walifungwa katika raundi ya kwanza baada ya kuwa hatua ya awali imepita. Raundi ya kwanza wakaenda ugenini wakashinda, wakaja Taifa wakafungwa 3-1. Wakatolewa. Ilikuwa bora hiyo, walivyotolewa wakaingia kwenye shirikisho, si ndio? Wakacheza mchezo wa shirikisho, wakaqualify, wakaingia group stage, wakafika quarter final, si ndio? Sasa ukiangalia na timu hii ya sasa hivi tayari imecheza mechi zote nne za raundi ya awali na ya kwanza, wameshinda zote, wameenda kwenye mechi ya away moja, wamefunga goli 1-0. Na mechi ukiangalia hauwezi kusema Simba ilicheza vibaya, ingawa huwezi kusema ilicheza vizuri kwa sababu kipimo chao wao wanachokiangalia ni kuna standard ambayo Simba yenyewe iliset. Sasa watu wanaichukua Simba inayocheza sasa, wanajaribu kuitumbukiza kwenye ile box ya Simba ikiwa inacheza vizuri ilivyokuwa wakati huo. Ndo hapo sasa wanakuja kukuambia kwamba oh, Simba hii haichezi vizuri kuliko ni ile, lakini kwenye numbers bado hii imefanya vizuri kwenye hatua mpaka ya sasa. Ukiniuliza mimi nitakwambia imefanya vizuri, imecheza mechi nne zile, imeshinda zote nyumbani na ugenini, imeenda kwenye mechi hii. Ukiangalia Simba kwa nafasi kubwa kushinda game, ndio game peke yake kwenye Champions League Simba tangu wamecheza ilikuwa nyepesi kwenye group stage kuliko mechi nyingine yoyote waliowahi kucheza. Na Simba watajilaumu sana kwa sababu hawakupaswa kupoteza ile mechi. Walipaswa wamepoteza basi wangepata sare. Tengeneza chances 4-5 clear chances ambazo wangeweza kuscore 2-3, game ingekuwa imekwisha. Kwa hiyo ukiiona hiyo Simba imecheza vibaya sana, yes, unaweza ukaona uko sahihi kwa sababu ya tu kwamba unaipima performance ya Horoya na Simba ilivyocheza, sema Simba wakufika pale kwenye kiwango chao, si ndio? Lakini tunapimaje kama Simba ingeshinda goli 3-1 ingekuwaje?
Tungeweka kwenye level yao.
Yeah, kwa hiyo saa zingine kuna vitu vya kiufundi ambavyo unaviangalia ndio vinaweza kukuambia kwamba je, Simba wamecheza vizuri au wamecheza vibaya. Na sometimes unaweza ukashinda lakini bado technically uko umecheza vibaya. Kwa hiyo mimi nikiwaona siwaoni kama ni wabaya, na waona kama ni kwenye mchezo uliopita wamekosa bahati. Na kama wangeshinda mechi ile hata 2-1 tu au wangepata sare, kila mtu angekuwa anasema Simba imecheza vizuri. Lakini tatizo letu unajua, kuna vitu tunavyoviangalia sisi kama mashabiki, lakini kuna vitu pia tunavyoangalia watu wengine kama mafundi. Ndio maana hakuna mtu leo anazungumza kuhusu Aishi Manula na goli alilofungwa. Ni kwa sababu Aishi Manula baadaye alifanya saves, alipata mpaka penalti. Lakini kama ingebaki vile vile tungeanza kufikiria, lakini mpira ule mbona kipa umempita karibu? Sio imekuwa nani? Kuna vitu vinasahaulisha watu wengine, lakini sisi wengine kuna vitu vikitokea huwezi kuvisahau. Leo everybody anataka kumuua Boko kisa tu kakosa magoli mawili, si ndio? Lakini hakuna anayezungumza kwamba wakati mpira unapigwa Inonga alikuwa na nafasi ya aidha kumdisturb mtu aliyeruka kwa sababu naye na hate yake, na bado mpira bado kama singepiga kwa ufasaha mpira usingeweza kumpita kipa kirahisi, inawezekana mpira usingekuwa goli, sio? Lakini hii ni mistake ambayo imesababisha goli, alafu kuna mtu kufanya mistake ambayo ya kutokufunga goli, anaonekana yule ambaye kufunga goli ni kama anapaswa, nimeona somewhere huyu apaswa kwenda mbinguni na nini, nikasema unaona. Kwa hiyo ni inategemea watu, perception ya kila mmoja. Mmoja ana mtizamo gani kwenye mchezo, na lakini wakati mwingine wao wanaopasive hivi vitu wengine ni mashabiki. Kwa hiyo unawapa ile nafasi ya kusema huyu bado ni shabiki tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.